Taasisi ya Doris Mollel Foundation ambayo imebeba ajenda ya mtoto njiti imeshauri serikali kuendelea kuboresha mbele na kuisogeza ajenda ya mtoto njiti, huku ikieleza wabunge kuwa mstari wa mbele kuhakikisha ajenda hiyo inasogea zaidi. Aidha, taasisi hiyo imesisitiza kwamba wanawake ambao wamejifungua watoto njiti wanabidi wapewe likizo ya muda mrefu kazini sambamba na kuendelea kupewa mshahara wao bila makato yoyote.
Ya kuwaomba kwa hizo ajenda, lakini mmefanya zaidi na tumebakiza moja tu, na ndio maana hata ujumbe wetu umejaribu kuona umesema asante, asante kwa kunitengea bajeti, lakini bado likizo ya mzazi wangu hainiruhusu, haimsaidii au haimruhusu yeye kukua vizuri. Kwa bado tunabakiwa na swala zima la kuona namna ambavyo tutaongeza likizo ya uzazi kwa wazazi wanaopata watoto kabla ya wakati. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho tuliona tuje kuwakumbusha waheshimiwa wabunge leo, na tunaona kwamba nyie bado mna nafasi kubwa ya kuendelea kupambania hawa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Sisi kwetu tunaona ni jambo kubwa sana ambalo mmelifanya, na kwa sababu tunakaribia uchaguzi tuliona tuje tuwakumbushe, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kimebaki na kinachukua muda mrefu. Tuone namna ambavyo tutapeleka kwa haraka ili tuweze kufanikiwa hawa wazazi ambao wanapoteza kazi kwa sababu tu ya kuleta nguvu kazi ya taifa waweze kusaidiwa na sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali yetu inaweza ikaweka majengo mazuri, inaweza ikaweka vifaa vingi vya kutosha kwenye hospitali na kuwapa elimu watoa huduma ya afya, lakini kama bado sheria inamnyima mama kumlea mtoto wake vizuri kwa wakati, basi mtoto huyo ana hati ya kuwa na changamoto zingine kwa sababu anakosa ule muda wa kufuatiliwa. Wakina mama wengi ambao wamezaa kabla ya wakati, ukisikia stori zao nyingi, anaruhusiwa hospitali akiwa na kilo 1.5 kwenda nyumbani. Na kawaida mtoto anazaliwa kilo 2.5. Kwa hiyo akifika nyumbani anahitaji kumwekea kifuani mpaka anaruhusiwa kwenda kazini. Kwanza anaweza kumwachia dada wa kazi au mtu mwingine, lakini kwa mazingira ya sisi wazazi kina sisi hapa ambao tunakuwa hatuna tena nafasi ya kumuita shangazi, bibi, mama, na mdada wa kazi akikupigia simu au ukiwa unamtafuta haje kufanya kazi kwako, akiuliza tu una mtoto mdogo haji. Wengi wanakuwa hivyo, anaona kuna mtoto mdogo, kama kuna mtoto mdogo haji, au muongezee mshahara. Kwa hiyo tumeona hilo ni jambo kubwa sana. Kwanza kabisa litaisaidia sana serikali yetu kuwa moja kati ya nchi ambazo zimemwangalia mama kwa jicho la kipekee, lakini cha pili itakuwa ni uwekezaji mkubwa wa human capital, na tukiangazia namna ambavyo kuwekeza kwenye afya ya watu especially watoto wachanga kutakuja kusaidia kuleta nguvu kazi ambayo iko effective kwenye nchi yetu. Lakini cha mwisho, mkazo kwenye hilo, nini kitakachosaidia kama tutaweza kufanikiwa kuongeza hilo? Nchi yetu bado haija ratify Maternity Leave Convention. Kwa hiyo tunaamini hiyo itakuwa ni moja kati ya sehemu ya sisi ya kujisemea kwamba walau tumewakumbuka hili kundi maalum kwa kuanzia. Maana tunajua hata tukisema tuongeze makundi mengine inaweza ikawa ina complications zingine au pia inaweza ikawa inafaa na ina manufaa kwa nchi yetu.
Watangulizi wangu wameeleza kuwa malengo makubwa ya hafla hii ni kujadiliana kwa namna gani serikali pamoja na wadau husika tunaweza kufanikisha ajenda kuu ya kisera ya watoto njiti ambayo ni kurekebisha sheria ya likizo ya uzazi ya sasa kutoka siku 84 kwa mama mwenye mtoto mchanga mmoja kwa siku 100 na kuongezwa hadi siku angalau 180. Watoto hawa ambao huzaliwa kabla ya wakati na hivyo kuhitaji uangalifu na huduma ya pekee kutoka kwa wote, mama na wauguzi, ili waweze kuendelea kuishi, na hivyo huwapasa wazazi kutokuwa na majukumu mengine kwa kipindi kirefu. Wazazi wengine hupatwa na wakati mgumu wa kutunza kazi zao na wakati huo huo kuwahudumia watoto wao. Tunafahamu pia kuwa mataifa mengine duniani kama Denmark, Finland na Norway yamefanikiwa kutokomeza changamoto hii ya watoto njiti kwa kurefusha likizo ya uzazi ya baba na mama. Ni kweli kwamba hapa nchini kiwango cha kuzaliwa kwa watoto njiti kimekuwa kikiongezeka. Hivyo hatuna budi kuzidisha mapambano, na ningefurahi kama siku moja itatokea taarifa kuwa hakuna vifo vya watoto njiti nchini kwetu. Hotuba ya mgeni rasmi ingeendelea, angesema dunia inatualika sote tuelekeze juhudi zetu kwenye afya na malezi ya watoto njiti. Tunaalikwa kusikiliza kwa huruma vilio vya mamilioni ya akina mama na akina baba wanaolazimika kurudi kazini ili hali wakiwa na watoto njiti.
Kwamba katika kawaida likizo ni siku 84, lakini watu wanaougua ofisini wanapewa hata zaidi. Kwa hiyo tuanzie hapo hapo.
Likizo ya sasa ni ya uzazi ni siku 84 kwa maana ya miezi 3. Sasa kuna maombi kwamba tu mwenye mtoto wa aina hii asogee japo miezi 6.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.